Kwa mara nyingine tena, kama kawaida yetu ni kusaka habari kila kona, ni TKTV na Jayo TV. Tuko hapa na mchungaji Reverend Pastor Mabamba. Kama gisi tulivyowaahidi toka asubuhi, tulitembeza tena muda wa saa mzima kwa ajili ya kuja kuhudhuria ibada ya siku ya leo, na hiyo ibada tutajua nani aliyemkaribisha na alikuwa ni nani ambaye alikuwa na ubiri. Tusiwe wasemaji na wakati msemaji yupo. Wana Jayo, msemaji.
Labda sina cha kusema, labda tumsikilize mchungaji mwenyewe atupe kabisa habari kuhusu mtumishi wa Mungu amemkaribisha hapa na imekuwaje, vitu kama hivyo, tujue mengi zaidi. Kwa hiyo nakukaribisha eti kwamba kaa karibu na chaneli yetu ya Jayo TV na chaneli ya TKTV Baraka. Hizo channel mbili utakwenda kupata mengi zaidi. Karibu sana.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe tena mchungaji.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Ndiyo,
Tuko mbele ya kamera ya Jayo TV na TKTV. Kwa kifupi kabisa, wangependa kujua weye ni nani?
Ya, ninashukuru sana na kwa TV zote mbili kutembelea siku ya leo, ilikuwa jioni, Jumapili jioni.
ndiyo, ndiyo,
Nashukuru sana. Na majina yangu naitwa Mchungaji Reverend Matthew Amani Mabamba.
Mchungaji Reverend Matthew ama Matayo, ndio hivyo?
Yeah.
Ama Matayo Mabamba.
ndiyo.
Tumemsikia, hatupendi kwenda naye deep kwa leo kwa sababu tunajua amechoka, lakini tutapenda tutajua kwa kifupi huduma ulianzia wapi na mpaka sasa unaonaje, mwanzo ulivyoanza na mpaka hapa tumefikia, changamoto zipo ama hazipo?
Kwa kweli changamoto katika huduma zikose tangu Biblia kwanza mwanzo mpaka Ufunuo, watumishi wa Mungu wanapitia changamoto, ila changamoto ni ufaulu. Ya, mimi nimeanza kuanza maisha yangu leo katika familia ya Kiislamu.
Mm.
Uislamu na jina langu kabisa ilikuwa naitwa Ramadhani, lakini nilitoka kutoka Afrika kuja hapa nikaitwa Ramadhani. Baada ya kupata uraia nilikuwa nikatoa jina Ramadhani ilikuwa Matthew.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo nilikuwa niko kwetu Uislamu, baadaye nikaokoka tukawa Wakristo na nikabatizwa, tukaanza nikatoka Tanzania Msumbiji. Msumbiji hapo nilipata kubarikiwa kuwa ule mwinjilisti, baadaye nikabarikiwa kuwa mchungaji. Nimeanza huduma yangu ya uchungaji tangu Afrika na sio hapa.
Sio hapa Marekani
ndiyo. Labda hapa hapa kwanza mchungaji, hapa nilitaka nijue dini ya Uislamu umeichukua muda gani kwa kukaa kwenye dini ya Uislamu mpaka ukahamia kuwa Mkristo?
Yaani mpaka familia kwanza, baadhi ya familia yetu ni Waislamu, wengine ni Wakristo.
Ndiyo, ndiyo,
Na mimi nilizaliwa katika Uislamu. Nikatoka katika Uislamu nishakuwa mtu mzima kidogo.
ndiyo.
Nikaja ndio nitoka kaokoka tukaja kwa Kristo.
Hivi familia yako inachukuaje wewe kuwa Muislamu na kuwa Mkristo na wenyewe ni Waislamu, baba na mama wote ni Waislamu?
kuwa Mkristo
Unajua kupata matatizo sana kati ya Uislamu na Kristo unapokwenda kuokoka, baba yangu walikataliwa na familia.
changamoto.
Ndiyo,
Kwenda kwa Kristo Arabu na nini na wote kafiri. Lakini sisi hatukuangalia hilo, tuliangalia kuangalia tumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi maisha yetu na tukaendelea hapo hapo.
ndiyo.
Na
Kwa hiyo baba na mama walikusupport,
baba ndo anaweza kuokoka kwanza mwenyewe, kuokoka mwenyewe familia.
ndio anaweza kukuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Ndiyo. Kumbe baba na mama ndo alikuokoa. Sasa baba na mama walikubaliaje wenyewe mpaka waseme eti wewe nenda kwenye Ukristo, sisi tunabakia kwenye Uislamu?
Baba na mama ndo aliweza kuokoka kwanza.
Walianza
Wenyewe ndo walianza kuokoka.
Walitoka kule katika dini ya Uislamu wakaja katika Kristo.
Ndiyo, ndiyo,
Na sisi tukabadilisha dini si wote, tukapata mwelekeo wa baba.
ndiyo. Yaani sasa familia yote sasa hivi ni Wakristo sasa hivi
Yaani familia ya baba, lakini baadhi ya wengine katika ukoo ni wa Uislamu.
ni Waislamu, kwa hiyo ni kama
ni Waislamu.
Na hata dada yangu wa kwanza wa mbele yetu ni Muislamu mpaka hivi Kigoma.
vile, lakini mnawasiliana vizuri.
Ndiyo.
Tunaongea vizuri kwanza na dada familia.
Hiyo ni faraja kwa sababu kuna zingine familia akisikia kisi ulisema hapa sema sijui haramu sijui vitu kama hivyo, lakini ni kumshukuru Mungu kwa sababu neema ya Mungu
Eh, eh.
Natosha. Amen.
inatosha kwa kila kitu. Kwa kweli mchungaji, umetubariki kwa siku ya leo, tumebarikiwa. Tumetembeza gari muda wa saa mzima kufata hii tamasha kama vile mkutano. Imekugharimu kiasi gani au imekuchukua muda gani kwa kuorganize hii event kwa kutoa mtumishi nyumbani mpaka
Yeah, kwa kweli sasa kumtoa safari hii amekuja kwa mwaliko watu wengine. Sisi tumemchukua hapa hapa. Kwa kutembea sisi mikoa fulani fulani. Kwa hiyo tukamchukua sababu mara ya kwanza alikuwa hapa akatuambia anataka tena aje, tukamwambia uje tena mara ya pili. Kwa aliahidi tukamkaribisha tena. Imechukua kama miezi miwili tukakuandaa na tumeshukuru sana kwa sababu tumeandaa miezi miwili kichacha siku zake tumeona mkono wa Mungu. Yeah.
kwa sababu sio rahisi kushawishi zingine kanisa kufunga milango yao mpaka kuja hapa, ni mpaka Mungu afanye kazi yake. Kwa sababu nimeona hapo, nimeuliza kwa haraka haraka, nimeuliza wale ambao wanahesabu watu wasimasi, wanaambia ibada ya kwanza ilikuwa ni watu 300 sijui 350,
Mashemasi. Ilikuwa 380 jana,
380,
Jana
388.
na leo tulikuwa 500 na kidogo. Sio jambo rahisi sana hapa, kwa sababu hiyo ni kazi kubwa, yaani
hiyo ni kazi kubwa imepitika pale.
Hata mia kwenye jengo linachukua watu 600, 700. Kuna watu walikuwa wamejaa mpaka nje.
700. Yaani hapo mie kwa hesabu yangu nimepiga piga hapo, nimepiga kwa jana na leo tumeabudu watu 1000 na kidogo.
Na kidogo
Ni mkono wa Mungu kweli.
ndio.
Na mnafanyaje kwa kuungana, kwa sababu kutoa mtu nyumbani mpaka hapa ni gharama kubwa. Na umesema umemchukulia mwingine state. Kwa hiyo kuna ombi ama ujumbe unaweza ukapeleka kama vile ukihitaji kama vile mtumishi aje huku, unaweza kuwa group ambayo inaweza kuwa unaweka kama ni namba, wanasema tunahitaji mtu fulani aje hapa kwa kanisa, ina uhaba wa kitu fulani kama vile phone number, tuseme kama vile usaidizi, kitu kama hicho mnakifanyaga,
Sijakuelewa mtangazaji umesema.
kama vile unahitaji mtu kutoka kama vile pastor alikuwa tuseme ilikuwa state nyingine, ama mnapenda kumtoa nyumbani moja kwa moja mpaka mfikishe hapa.
Kutoka Afrika
Hakuna njia fulani ambayo mnatumikishaka kama vile usaidizi wa kipesa. Kanisa inahitaji mtu fulani kumtoa hapa mpaka hapa tulipo. Hahitaji kama wewe ni mshiriki wa hapa, yeyote atakayeguswa
kutoa.
kwa kutoa, kwa kusaidia kazi ya Mungu iende mbele, haijalishi ni muamini wa hapa, haijalishi ni muamini wa wapi.
Muumini au ni nani
Kama unaguswa, unaweza piga namba fulani ili tueneze mchango wa kumleta
kufanya mchango wako,
Ya hiyo kama kanisa kutoa mtumishi wa Mungu kutoka Afrika, Tanzania, Kongo, Burundi, Kenya, ni wenyewe kwenye kanisa kwanza mna organize, mnapanga, mnakubaliana, mnamtumia invitation. Akikubaliwa kule, mnatumia tiketi ya ndege, anakuja hapa. Baada ya makanisa mengine, marafiki wale wakijua kama una mgeni wakimhitaji, baada ya kumaliza huduma hapa, anakwenda kule wenyewe wanampa tiketi kutoka hapa mpaka unatoka hapa anaenda Chicago kwa mfano. Wale watu wa Chicago na sisi ndio muita anafanya huduma hapa.
wale wenyewe wamemuita sasa. Ndio,
Baada ya huduma yetu kisha hapa wanamhitaji, wanaongea na mimi. Nataka huyo mtu akimaliza hapo aje tunamhitaji hapa. Na mwambie mgeni bwana, hapa umekuja kuna state fulani wanakuhitaji. Akimaliza wale watu wa Chicago, akimaliza tiketi, anataka tiketi. Akimaliza kwa anamaliza leo, kesho naenda Chicago. Anafanya huduma pale, akimaliza tena Chicago, kama Michigan wanamtaka, wanataka tena wanataka tiketi kwenda Michigan. Hivi tunapasiana hivyo.
hapo hapo ndio kwa sababu nauli ya kutoka nyumbani ndio gharama kubwa, lakini nauli ya kutoa mtu hapo kufikisha Los Angeles wapi inakuwa ni nafuu kidogo.
ndio,
Kwa hiyo yale makanisa ambayo yanamhitaji ndio angilikuwa yanakaa pamoja, unafanya bana wa pastor anamuita mtu fulani kuya direct mpaka hapa. Sasa inabidi sasa kwa mchango wa kusaidia huduma, kwa sababu ni kusaidia kile kiasi cha pesa, kwa sababu nauli ya kutoka hapa na pale ndio ni afadhali kuliko kwa juu kule utaanza kumlipia kibali, sijui visa nini mpaka afike hapa.
ndio,
Hakuna mchango wowote ambao wanachangia hapo katikati.
Inategemeana na makanisa. Kwa ni pastor, mimi ni pastor. Tunaomba watoto tushe mtu fulani, tuchange. Tunachangia. Kuna mwingine, mimi mwenyewe nitamuita tu. Nimeona gharama yangu kanisa langu tutamuita, mimi mwenyewe unatuma nauli na kila kitu, akipata visa anakuja kwa gharama yangu kanisa.
ndio,
Na kuna wengine ndio mkashare pamoja, makanisa mawili matatu nachanga anakuja. Inategemeana jinsi na ile mko ameelewana vipi.
ndio,
Si umeelewa?
Hiyo imeeleweka.
Lakini changamoto yangu tu inakuwa wananyonyana nguvu sasa. Changamoto wananyonya wamoja nguvu kwa sababu umoja anatoa huko mpaka anafikisha hapo, sasa ndio mwingine anakuja kuchukulia hapa.
Wananyonya moja.
Mimi na haja, kwa mfano mimi na haja nataka niite fulani gharama yangu mwenyewe. Sasa ukitaka kumchukua na nakupa zinjini ene.
Ndiyo. Ndiyo.
Nakupa nalipa pale.
Hapo yani hapo na ni roho wa Mungu sasa. Hapo ndo tunaelewana.
Haleluya.
Giza tulisema ni maswali machache tu kwa kuhusu mchungaji ambaye tulikuwa naye hapa ni Pastor Mgogo. Na mchungaji, kuna swali. Kanisa tunaona linaendelea vizuri. Nini siri?
Hakuna siri.
Hakuna siri.
Siri kubwa, wewe kiongozi uwe na maono. Wewe kiongozi uwe na upendo. Wewe kiongozi umejaa unyenyekevu. Wewe kiongozi share na wenzako. Baraza tumia nao. Na siri kubwa, magoti.
Ndiyo.
Oh, hiyo mambo makubwa hayo eh.
Wow.
Mimi kwa yote nimeshika moja tu. Sasa na wewe shika la kwako. Piga magoti. Umlilie Mungu.
Ndiyo.
Unakuongezea
Mi la kuongezea lipo, labda ningemrudisha nyuma alipoanza kujitambulisha, akuweza kutuambia ana watoto wangapi,
baba wa familia. Baba wa familia.
ni baba wa familia, ana watoto wangapi. Hiyo ndo tulikuwa tunataka tujue kidogo, historia kidogo.
Ni watangazaji bwana. Ya, nimesahau hilo. Mimi ni baba wa familia na mke mmoja na pia na watu saba.
Ndio.
Watu wa kiume watu wanne na
Wow. Ndio.
watano, wa kike wawili, jumla ni saba.
Ni sawa.
Nao na sikutambulisha huduma, jina langu la huduma la kanisa laongoza inaitwa Mountain Sinai Church of Nazareth.
Ndio. Ndio.
Mlima Sinai Church of Nazareth.
Mountain Sinai Church.
Kwa ni mlima pale Musa alipokwenda kukutana na Mungu, alipomwambia kuna kijiti kinawaka moto. Kwa hiyo maono nikapata hapo.
Ndio. Ndio. Na iko hapa kwetu Louisville, Kentucky. Labda mchungaji, ningesema tumekwenda kuona wachungaji wanakwenda kushiriki pamoja. Hatujaona kama wewe umekuwa kama vile na wachungaji watatu wanne. Kwa nini haujapata hiyo fursa ya kuwa na wengine wachungaji karibu yako?
Yeah, kanisa bado tunaanza hivi, tukifika mwezi wa 12 mwaka huu, ni miaka 5 kwa tumeanza, na makanisa mengi yanapata shida kuwa na watumishi wengi au kuwa training mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Umetoka Afrika, tuna wachungaji, bado ukimuingiza kwa nafasi anaanza utapeli, kudanganya watu.
Ndio.
Sababu haukumtraining wewe. Sababu kanisa hapa Afrika na kutoka Afrika hapa wa Amerika ni wengi wamekuja, tumejuana, huyo alikuwa Mpefa, alikuwa Methodist, kila mtu ni imani yake. Sasa hatujuani, lakini mimi nawaamini, lakini nataka ni training mtu wangu, imani yangu, ajue imani yangu ni vipi, maono yangu ni vipi. Ni vizuri kuwa na wachungaji wengine makamu, na mimi na maono hayo, sababu na maono kanisa lipanuke na tuinue tuwe bishop, kanisa liwe kubwa katika nchi ya Amerika. Lakini kitu kizuri akiombe haraka, pole pole tuna training watu.
Vipi, ushakuwa na makanisa mengine tofauti tofauti, state mbalimbali?
Hatujawa bado tuko hapa Kentucky, tuanze kwanza, tukomae mizizi vizuri.
Bado tuko hapa Kentucky. Ndio, ndio, asante sana.
Kila ambao tunayo kuja kupandikiza na state.
Asante sana.
Lakini nyumbani hakuna.
Hata wala hatujaanza.
Nyumbani hakuna. Subiri kwa hamu. Kuna siku moja
Yaani kweli nilikuwa mwaka juzi, mwaka 2024 22, nilikuwa nakutana pale Tanzania kwa injili, nilikualika Mgogo tukaenda naye pale. Na kuna watu kutokeza tufungue na ibada ya kanisa la Mlima Sinai, nikamwambia bado. Hata Uvira kuna watu waliomba Uvira kwa kanisa, hata Kenya, hata Uganda, lakini nataka tuende pole pole.
ya
Pole pole.
Hiyo ndio
Mungu havihitaji haraka haraka.
Haraka haraka ina baraka.
Mambo ni mazuri.
Yeah.
Pastor kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini mimi nimeshika kitu kimoja, unyenyekevu unafaa kila saa, kwa sababu usiponyenyekea inawezekana unaweza kuharakisha mambo ambayo sio.
ndio.
Ulishatuambia hiyo ilikuwa ni siri ya mafanikio. Changamoto ni zipi?
Kwa kweli changamoto kanisa za Amerika changamoto sana, sababu watu wako busy na makazi, Na inakuwa labda mnaweza mkapanga kitu fulani mkutane au kwenye ibada, unaweza kuwa na watu kama 200 au 150, lakini si wote waje kila wiki. Unaweza kuwa na watu 50 wiki hii, wiki ijayo watu 100, watakuwa changamoto. Alafu tena usafiri, inabidi mchungaji asubuhi kabla ya kuingia unakomboa watu, labda wale vijana watakuwa labda makazini, wale vijana watakuwa labda wana vitu vingi, lakini mchungaji na kama kuna kuchukua watu kile unapigiwa simu, mchungaji toa usafiri ina hivi, inabidi wewe ukontrol, kijana fulani nenda sehemu fulani, mimi siko tayari, inabidi wewe ukimbilie huko. Na baada tena kwenye ibada ikimalizika, inabidi wewe mchungaji ubaki pale kuangalia mazingira ya pale, majengo si yetu, majengo ya wenyewe wazungu, na wazungu hawapendi uchafu, inabidi basi watu wetu unakuta wanatumia ovyo vikombe, mazima, machipsi, machupa ya maji, wanaacha ovyo ovyo. Inabidi mchungaji ubaki pale unachunguza machooni wapi unatoka.
Yaani unakuwa wa mwisho kutoka, unahakikisha hapa kila kitu kiko salama.
Kwa mwisho kutoka.
Hiyo ni changamoto kubwa,
Kubwa sana.
kwa sababu hawa ndugu zetu kwa akili ya haraka haraka hawana mchezo
Yeah. Na najua mafunzo makanisa mengi sana kuhusu usafi. Yeah.
mengi sana.
Ndiyo, mchungaji, mimi nilikuwa napenda ni unijibu hapa hili swali ambalo niko nalo. Kuna watu wengi na vijana wa mama wa baba, niseme hususani watu kwa jumla, wanasema eti kwamba hauwezi changa dini na siasa. Ni kwa nini hauwezi changa dini na siasa?
Kwanza dini na siasa vipi? Kwanza kanisa yenyewe
Kusema kwamba dini na siasa, kusema kwamba huyu ni wa chama fulani au kule kwenye madhabahu unakuwa unaongelea mambo ya siasa. Je, wewe umekwenda kukubali hayo mambo yao yanaongelewa kwenye kanisa, ndani ya kanisa au kuhubiria?
kwanza siasa ni uongo.
Ndiyo,
Na Mungu hapendi uongo.
ndiyo,
Wanasiasa ni waongo, nakwambia nichague mimi nitakuwa mbunge.
ndiyo,
Na nitafanya, nitanunua barabara, nitaleta umeme, nitafanya hivi, lakini nikishapata nafasi ile hatafanya.
ndiyo,
Na Mungu anasema waongo wote ni wapi? Jehanamu. Kwa hiyo siasa ni vizuri kuingia kwenye siasa, lakini uwe mwaminifu. Sababu tunajua hata tangu mwanzo kuna viongozi walikuwa watumishi wa Mungu na hata leo wapo.
ndiyo,
Mtu ni rais, ni mchungaji, ni mbunge, ni mchungaji au mwinjilisti, lakini analinda utakatifu.
ndiyo,
Hata kwa siasa, hata kanisa ni siasa. Kufunga kanisa ni siasa. Unahubiri watu.
Ni siasa kubwa.
Lakini sasa uongo sasa kubwa kutoa mtu kwa shetani kumleta ni ujanja. Siasa ni ujanja. Lakini sasa tusiongeze maneno ya uongo ya ulaghai. Sema kweli. Mwambie mtoto hii ni wembe takuchana, acha. Acha uongo, unajua hivi kuremba remba, na ndio maana watu wengi hawajui si au kukupa siasa, hata kanisa ni siasa. Kwa hiyo uongo ndio tunakataa kusema uongo. Sio nimekujibu vizuri?
Ndiyo, umenijibu vizuri kabisa, sababu hilo swala linakuwa linasumbua watu sana.
Unielewa?
Unakuta watu wengi wanasema eti kwamba usihubiri, usizungumzie mambo ya nchi yako hapa kwenye madhabahu, usizungumzie, usiombee hata nchi yako hata moja hapa kwenye madhabahu hapa, usichanganye mambo ya siasa na mambo ya dini. Ya dini ni ya dini na siasa ni siasa. Ukiombea nchi yako hapo umekwenda kisiasa, usiombee hata nchi yako.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7:10 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutii, nitasikia maombi na nitaponya nchi yao. Unasikia?
Ndiyo,
Ikiwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu wakinyenyekea na kushuka, Mungu atasikia maombi yao na ataponya nchi yao.
la Mungu.
Kwa hiyo usiombee nchi yako kwa nini? Umeshuka mbinguni utaona nchi.
Ndiyo,
Una si umezaliwa na nchi yako, ombea nchi yako.
ndiyo,
Na Mungu anasema hivi, popote pale mtakapoenda Israeli, popote mtapoenda katika nchi hiyo, nitawapa hiyo nchi. Na tunapokuwa watu wa Mungu au tumisho tunapofika sehemu, tumekuwa hapa mbele, tuombee nchi hii. Ni imekuwa nchi yetu, tuiombee baraka, tuiombee amani. Si unaeleweka?
ndiyo. Hapo uko vizuri kabisa, niko na kuelewa na niko na kupata kabisa. Labda kuna swali nyingine hapa ambalo linasema eti kwamba watu wengi wanasema eti kwamba wachungaji watu wanapotoa sadaka ile sadaka wachungaji wanakula. Hii nalo unazungumzia nini wewe kama vile mchungaji?
Ya, hiyo ni halali, unasema wanawake kwa kusema hiyo na haki yao.
Ndio.
Maana Biblia inasema mtu ula kazi, mtumishi ula kazi ama ula jasho lake.
Ndio.
Sawa, ni vizuri, lakini sasa wachungaji kama hapa Amerika hatuli pesa.
Ndio. Ndio.
Hatuli pesa za sadaka. Sijui wengine, lakini mimi nasema hatuli pesa. Sababu ya nini? Hata mimi nafanya kazi nitoe sadaka au fungu la kumi. Hizo sadaka zinafanya kazi ndani ya kanisa.
Ndio.
Tunapata wageni, tunapata mgeni hivi katika zile sadaka. Na hata we muumini, we muumini kwanza utoe dola moja, lakini ukipata msiba hata kanisa ikuchangie.
Ndio.
Sichukui pesa yangu mfukoni, tuende kuchukua pesa sadaka. Na unakula, na unakula.
Ndio.
Na unakula. Unataka kuoa, pastor, nataka nifunge ndoa. Sitoe pesa yangu mfukoni, tuende kwenye sadaka. Una ngapi? Kwa hiyo na wewe unakula zile pesa. Tunanunua mafuta ya gari, tunanunua gari kuchukua waumini.
Ndio.
Tuna umeme huu ni pesa.
Na wewe unabeba mwa hiyo gari.
Kwa hiyo naona unachukua, unakula, kumbe naona unasaidia mimi kula mchungaji. Ni maneno tu watu wametunga kutoka kuwazalisha wachungaji.
Ndio.
Na hata mchungaji akila si mbaya.
Mm.
Wewe una watu unakwambia mimi sitoa sadaka yangu, nampa mchungaji.
Mm.
Sawa, usitoe. Lakini wewe utapata shida na utakusaidia.
Ndio.
Na kuna wengi watu wanashindwa kutoa sadaka hapa, anatuma Afrika. Sasa huyo Afrika, huyo mtu wa Afrika, siku utapata shida atakuja hapa, atakuomba kwenye simu sawa. Lakini shida umuone utamuona. Ni kanisa unaposalia ndio wafanye gharama, lakini ukuta kule utoaje hata fungu la kumi. Kwa ni tabia shetani amewafunga mioyo tu ya kutokutoa. Lakini waache hayo mambo. Sababu hata wenyewe wana zile sadaka.
Ndio.
Mchungaji, hapo nimepata ingine swali. Kwa hiyo sio ni vizuri nataka nitumikishe hii lugha. Sio vizuri kutuma sehemu ya kumi nyumbani kwa mchungaji mwingine ambaye yuko nyumbani, na yule mchungaji ambaye anaipokea naye iko mkosa.
Ni makosa makubwa. Acha wewe niseme kwanza hilo jambo. Sababu watu wengine hata wachungaji wa Afrika ni njaa. Unakuta kwa mfano mimi na mchungaji wangu wa Afrika nakuja namwambia unaenda huko fungu la kumi hapa. Ananiambia unakwenda huko fungu la kumi hapa. Mimi nakuja na yale mawazo.
Ile mawazo
Nafanya kazi namtumia kule. Lakini Biblia inasema hivyo. Fungu la kumi unatoa pale mahali unapoingia ndio unatoa.
kanisa la mahali.
Yule huwezi kumtumia pesa kwa msaada wa kiroho tofauti na fungu la kumi. Unajua sadaka ziko tofauti. Kuna limbuko, kuna fungu la kumi, kuna sadaka ya injili, kuna sadaka ya kawaida, kuna sadaka ya kusaidiana, ya upendo, ya amani. Mimi nitoa hata wengine, sio fungu la kumi, anapa fungu la kumi homeless. Anasema maskini ama yatima. Hapana. Fungu la kumi ni kwanza ni sharti, ni muhimu. Kama utoko mwizi, kama mtu anaenda benki kubomoa benki na wewe kama utoe fungu la kumi, ni mwizi.
Ni mwizi.
Unafanya kazi utoe fungu la kumi. Fungu la kumi unatoa pale unapoingia.
Ndio.
Watazamaji, sikieni hili kwa nyie ambao mnaotuma fungu la kumi manyumbani, sio vizuri. Na nyie wachungaji ambao wako nyumbani mnapokea fungu la kumi kutoka nchi zingine, sio vizuri. Kinachomaanisha pokea msaada wa kwako, hapana fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi linaenda kwa kanisa la mahali, si ndio?
Hapo sali pale pale kuingia.
Mjue hilo, na tutakuwa na muda mzuri ingine siku ya kuenda kabisa mwa hilo fungu la kumi, kwa sababu kuna wakati mmoja miaka miwili mitatu ananiambiaka, baba mwalimu, mie fungu langu la kumi napeleka South Africa, ndio mchungaji wangu. Sasa mimi sikumjibu, nimwambia tu, nilisema tu neno mama pole sana. Lakini najua akisikia hili litamsaidia. Na kwa kweli umesema neno moja, wachungaji wengine inawezekana ni kutokujua ama ni njaa.
Njaa, njaa, njaa.
Ni njaa kwa sababu wanajua.
So unajua, sio wanafahamu.
Wanajua venye wanafanya.
Njaa ni anajua.
Lakini njaa ndio inawatuma.
Njaa. Ya mtu ukiwa na njaa unasema hata uongo.
Ndio. Ndio.
Una la kuongezea?
Ya ninalo bado la kumuuliza mchungaji. Mchungaji, tuambie wewe kazi yako ni ipi mchungaji, mtu akiitwa mchungaji au wewe mchungaji kazi yako ni ipi ndani ya kanisa?
Kwanza mchungaji sema lazima changamoto za wachungaji wa Amerika, kwa sababu watu kutoka Afrika.
Ndio.
Mchungaji mtu kufanya kazi nyingine.
Mchungaji ni mtu madhabahuni, kwa sababu mchungaji anakula madhabahuni, kwa sababu anakaa anakesha.
Ndiyo.
Lazima muwaombee hao watu wanakesha kwa ajili yenu.
Kwa ajili yenu.
Ndio mtu anaombea waumini wake, ndio anatembelea waumini wake, ndio anakaa Yesu ajifunze Biblia ili awape waumini wake chakula kizuri.
Ndiyo.
Lakini kulingana na majukumu hapa, kazi, uko unafanya kazi ya huko, umechoka, umepigika. Na watumishi wa Mungu, wachungaji wengi hawana muda wa kuomba.
Ndiyo.
Hata mhubiri yake anadai Jumamosi niombee tu, hana muda, amepiga na kazi huko.
Mm. Ah,
Kwa hiyo Wakristo wa Amerika wangekaa chini wasaidie wachungaji.
Ndiyo.
Ni aibu mchungaji wako anafanya kazi ya nani ya kuosha vyombo hotelini,
Mm.
Dishwasher.
dishwash, ameroana kibao kibanda,
Mnakutana na mchungaji.
Mchungaji anafanya housekeeping.
inabidi yani hana muda.
Mm.
Baada akisahau kidogo kufundisha, mchungaji wetu ni mdhaifu sana. Wewe ndio umemtuma wewe hivyo.
Ndiyo.
Au na tabia tunayo sisi wa Afrika, roho za wivu.
Ndiyo.
Nikitoa fungu la 10 akimsema mchungaji alisikia sana, acha mimi acha afanye kazi tu. Lakini tunapata tunaishi kupokea baraka, lakini tungekaa makanisa Afrika, tukae tuwa support wachungaji wetu, acha kufanya kazi, tukulipa hata dola 1000 au 2000, kaa nyumbani tu ili tusaidie, na utaona moto utawaka sana kama kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mchungaji ni mtu anajifunza maneno ya Mungu, kujua kuandaa ibada, anaandaa, atembelea waumini wake.
Ndiyo.
Sababu huko nje kuna mbwa mwitu walaghai.
Mm.
Sasa hivi injili zimekuwa nyingi sana, injili Biblia moja tunatumia Biblia moja, lakini watu wanajua njaa hizo njaa, wanageuza maandiko. Kama ni msharati akwambia Yesu Ibrahimu alikuwa na wake wengi, au sijui nani Sulemani alikuwa na wake wengi, anatetea usharati.
Ndiyo.
Mlevi Biblia inasema kwamba Paulo anamwambia kunywa kidogo usilewe.
Ndiyo.
Hata siku ile ya mvinyo anatetea sana.
Ndiyo.
Yaani wanageuza. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana. Tuwe makini sana siku za mwisho hizi.
Ndiyo.
Kwa nini mchungaji wa kiroho inabidi akae tulie. Sababu unapotulia unapata maono, unapata mafunuo, unapata maelekezo, umetulia.
Ndiyo.
Lakini hakuna jinsi waumini tunaongoza ni hivyo, kitakwenda tu Mungu anayotuita anajua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tutafika.
Asante sana. Asante sana.
Pole sana, pole sana wachungaji. Neno moja kwa waamini ni kusema kama sapoteni wachungaji wenu wawe na muda. Neno moja kwa wanaotuangalia, hasa wewe ni baba wetu wa kiroho.
Ya, mimi naweza kusema tu jamani, kwanza kwa wachungaji wenzangu. Ninawasihi sana wachungaji wenzangu wa Ulaya, wa Afrika, wa Amerika, Australia. Tuungane pamoja. Amri tuliyoachiwa ni upendo. Biblia Paulo amesema Wakorintho wa kwanza 13 anasema pasipo hata useme kwa lugha, ufanye pasipo kuwa upendo ni kitu bure. Kwa tuungane pamoja. Tunapookoka tushikamane pamoja. Adui wetu si kanisa, si mtumishi, adui wetu ni shetani. Kwa tukiungana pamoja tutampiga huyo shetani. Yakobo amesema hivi, tumtii Mungu ili tumpige shetani. Tukimtii Mungu, huyo shetani hatapata nafasi na kanisa. Kanisa, ujue msikilizaji, ni wewe uliookoka ndiye kanisa. Haya ni majengo tunaingia, lakini kanisa ni wewe uliookoka, uliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo tuache, Biblia inasema ombeeni nyinyi kwa nyinyi, muhimizane nyinyi kwa nyinyi. Kwa tu habari za Yesu anauliza wanafunzi wa 4.
Ndiyo.
Hizo ni namba zangu, kama mtafuta na mimi anytime. Mimi sikatai kupokea simu namba yote ile, hata ikiwa shetani naipokea. Kwa hiyo muda wote nipigie simu, nikiwa busy nitarudisha busy, nitarudisha tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo nawashukuru sana watangazaji, Mungu awabariki sana.
Ndiyo.
Tuzidi kuombeana na mna kazi kubwa watangazaji.
Ndiyo.
Watu injili kupitia nyinyi inafika. Kwa hiyo Bwana awabariki sana, ombea Mungu awatende mema kwa kazi hiyo, na karibuni tena sana katika mlima Sinai, Kentucky, Louisville, America State.
Amen.
Ndiyo.
Amen, amen, amen. Na Mungu atubariki au pamoja nasi na ubaki na amani ya Yesu.
Amen.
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 Barikiwe sana.
Ndiyo.
Bwana atende mema.
Nashukuru sana.
Ndiyo mchungaji.
Mwe na amani ya Yesu. Kazi njema.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Kwa heri.
Amen.